Mtazamaji wa Global TV, baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu kumalizika hapa katika dimba la Mkapa, mchezo wa Azam Sports Federation Cup na Yanga kupata mabao 4-0, lakini niko na mashabiki wa Yanga hapa, watazungumzia mchezo wao wameuonaje. Wao wanasema matokeo ni mazuri. Mambo salama kabisa.
Poa, inakuwaje ese?
Akili Makame, mchezo umemalizika, dakika 90 umezitazama, Yanga wamepata magoli 4-0.
Ndio.
Kwako ilikuwaje?
Kwangu mimi nilivyokuwa naona, niliona kabisa kwamba mchezo hautakuwa rahisi. Na kweli kama nilivyokuwa nadhani na kama nilivyokuwa nahisi, mchezo haukuwa rahisi. Ni hali tu ya kwamba ya kuwa Yanga sisi tumejipanga msimu huu. Hatutaki kupoteza kikombe hata kimoja. Wachezaji wapo kwenye morali nzuri, mashabiki wapo kwenye morali nzuri, viongozi, makocha, wote wanaohusika kwenye benchi la ufundi wako vizuri. Na ndio maana unaona tumeweza kutoa adhabu nzito, adhabu ambayo sisi huwa tunaifikiria sana. Hii adhabu ilitakiwa itoke siku ya Jumamosi, lakini mambo hayakuwa sawa tu, kuna vitu havikwenda sawa, hatukuwa na bahati. Imekuja kuangukia adhabu hii Ihefu, lakini hii adhabu kikweli ilikuwa inawakuta Simba hii, lakini kwa kuwa tu mambo hayakuwa sawa, hatukuweza kutoa adhabu kwa Simba. Ila huu ndio uhalisia wa timu yetu. Kwa sasa hivi mtu atakayekuja kwa Mkapa, ukichukua chache unakula 4, lakini 3-2 tutakuwa tunaondoka vichwa chini.
Kwa kipindi kirefu Yanga haijapata kuscore magoli hayo, idadi ya magoli mengi kama haya.
Ndio.
Pengine leo mashabiki wa Yanga mmepata na hali ya namna gani mioyoni mwenu?
Kwa mimi nimefurahi sana kwa sababu ni kweli kama unavyosema hatujascore goli 4 kwa muda mrefu, ila msimu ulioisha viongozi wanaohusika wote kwenye kamati za usajili waliahidi kwamba tutaboresha timu, tutarudi kwenye ile timu ya kampa kampa tena ambayo tulikuwa tunatoa adhabu mpaka goli 8. Hii inaanza kudhihirisha sasa kwamba vile vitu vilivyozungumzwa na viongozi kweli vimefanyiwa kazi, na mashabiki wa Yanga hivi ndio vitu tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu. Sasa hivi tumevipata. Tunakuwa na kikosi kipana, kuna wachezaji leo hawajacheza, lakini walioanza wameweza kufanya kazi kubwa, tumeweza kupata goli 4. Na hichi kitu kitakuwa ni endelevu kabisa, kwa sababu unapotaka makombe yote mawili tena kwa nguvu, kwa kishindo, lazima uwe na timu kama hii hapa. Yeyote anaingia anacheza. Kwa leo tumeshinda, mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu goli 4 ni nyingi, na kwa ninavyoiona timu mwendelezo utakuwepo. Ya, utakuwepo goli 4 kwa sababu sisi hatuna masiala kwenye kombe la Azam Federation. Tutashinda na tutachukua kombe la ligi.
Nani nyota ya mchezo kwako?
Kwa leo nyota mchezo ni Elite Makambo kwa sababu amekaa sawa kisaikolojia sasa. Nafikiri huyu ndo Makambo tunamjua sisi. Na ilikuwa ni swala la muda tu. Sasa hivi tunakwenda na staili zote. Tunapiga hapa, tunakuja tunapiga hapa. Afu hapa. Kwa nani anatoka unafikiri?
Haya, huyo ni Akili Makame, lakini yupo shabiki mwingine wa Yanga hapa. Wewe mwenyewe anajiita White Mapesa. White Mapesa, vipi mbona unajificha?
Hamna.
Mzima?
Ni furaha iliyothibitisha. Mimi ni mzima na niko poa. Ndio.
Leo Yanga imepata idadi nyingi ya magoli. Magoli 4 si haba kwa Yanga. Kwa kipindi kirefu ilikuwa kama hali haikuwa salama vile, lakini leo tunaona Yanga imepata kupata magoli 4. Kwa kwenu ninyi wana Yanga mnajisikiaje?
Awali ya yote sisi tunajisikia vizuri, lakini pia ni kutoa wasiwasi ndugu mwandishi, kikosi chetu sisi ni best kikosi ambacho kwa mfumo ambao tunao na pia tangu ligi imeanza kikosi chetu ndo bora. Tulikuja kudhibitisha tu kwamba hizi purukushani za siku mbili tatu ambazo zimepita, hawa wajinga walivyopona pona wamepona kwenye tundu la sindano, lakini tumekuja kudhibitisha kwamba sisi tuna kikosi kipana. Unaona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi wamepata nafasi na tumeshinda kwa kishindo na bila wasiwasi wote, kwamba nafasi ikapata Makambo kaonyesha kitu, na wengi wakina Blason wakina nani wote wamepata nafasi wameonyesha kitu, kwamba tulikuwa tunaenda kudhibitisha kwamba sisi tuna kikosi kipana na tuna wachezaji wazuri.
Watani zenu wanashiriki na jana walishinda bao 1 bila dhidi ya JKT.
Ndio.
Na msimu uliopita mlikutana nao katika fainali Kigoma na wakawatungua na kuchukua kombe kwa mara ya pili mfululizo. Kwa nini? Hii ni ashira gani?
Sisi tuombee Mungu tu asogee, tujiulize kwamba walipataje. Unajua mpira wa dabi Simba na Yanga huo na mambo mengi. Lakini pamoja na hilo sisi tunataka kudhibitisha mwaka huu tuna kikosi bora. Ndio hapa siku ya leo imeanza. Na kadri siku zinavyoendelea kwamba sisi tunaendelea kushinda magoli mengi, na leo tumedhibitisha tuna magoli 4, lakini baada ya hapo tusafiri tunaelekea mechi ya ligi. Tutaenda kuonyesha tena uwezo zaidi ya uwezo, kwamba mashabiki wenzetu na pia kwa mjumuiko wote Tunuie kitu kimoja, sio timu inapoluzi au ambapo inaenda kukosa labda matokeo kama Namungo tulipokosa matokeo tunakuwa tunapalangika, lakini leo tumepata kitu kizuri, basi tunaomba tuweze kushikana zaidi kwa zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global, yuko Daudi Yanga hapa, kapiga suti yake chini, kapiga moka. Sijui ni nini ambacho kimemfanya avae hivi leo. Kabla ya maswali ya uwanjani nikuulize kwanza, hili vazi vipi?
Hili lilikuwa ni vazi special la kwa ajili ya kuolea tarehe 11 ambapo mchumba wetu akakimbia mwali wetu. Hii sare nilishona kule Lindi. Nilishona kule Lindi na baada ya kushona kule Lindi siku ile kwenye mchezo ule wa tuliotoa sare kule uwanja wa Ilulu pale tulipokuwa tunacheza dhidi ya Namungo, tulishona sare na mimi nikashona. Baada ya kutoa ile sare nikasema ngoja nishone kabisa sare kwa ajili ya kuolea tarehe 11, kwa sababu unajua Simba ni wake zetu. Hilo nadhani wanajua. Kama wenyewe wanabisha watatuambia hapo kwa kucomment hapo. Watatuambia kama kwa nini walitukimbia, lakini tunasema kwamba tushawatolea mahali na hii ilikuwa suti special kwa ajili ya kuolea. Hata mwenyewe nikiingia sio kweli mabwana harusi wameingia. Kwa kweli nusurika tukisema leo tuvae, lakini katika kuvaa leo na kipigo cha leo ndio ilikuwa kwa ajili ya ilikuwa ndo kiwapate wao. Yaani ushindi tuliopata leo, ushindi tulikuwa tupate toka tarehe 11 ambapo ndo nilikuwa nimeshona na hii sare special kama unavyoona, ambayo sare hata Mo mwenyewe hajawahi kuvaa.
Kweli magoli 4 mwafunge Simba tarehe 11 ilikuwa hivyo?
Ilikuwa tuwafunge magoli 4 na hii suti tulishona vazi special. Yaani ilikuwa ni vazi maalumu kwa ajili ya kuhakikisha tunawafunga Simba tarehe 11 ambayo ilikuwa kama tulikuwa tushatoa mahali, tulikuwa tunakamilisha tu kubariki ndoa kwa sababu ni watani zetu, ni wake zetu. Kwa kuwa wakatukimbia basi tunasema tunawasubiri mzunguko wa pili, au ikiwezekana tunaombea kwenye kombe ambayo leo Herisha Ebeneza Makambo kapiga hat-trick yake ya kwanza, akaweka historia, mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick katika haya mashindano siku ya leo, na leo ndo tunaanza mashindano. Naamini yeye ndo atakuwa mfungaji bora siku hiyo. Natamani atapokuwa kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga kwenye kombe, natamani Simba asitolewe mapema, wasije wakatafuta kisingizio cha kutukimbia. Natamani tukutane tena, nitashona suti nyingine ambayo itakuwa ni special tena kwa mara nyingine kwa ajili yao tena.
Msimu uliopita katika upande wa Azam Sports Federation mlikutana nao finali kule Kigoma, lakini Simba waliwatungua na wakachukua kombe kwa mara ya pili mfululizo. Leo hii unaomba mkutane na Simba. Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri huu wa kuomba mkutane na Simba katika finali?
Simba ile kule ilikuwa kidogo afadhali afadhali, yani kama mgonjwa alikuwa kwamba kidogo ana uafadhali, lakini Simba ya sasa hivi imeshaenda ICU. Yaani kwamba ni Simba ya sasa hivi ni mbovu. Yaani kwanza imeniuma sana kutoa sisi hapa kama Yanga timu kubwa kutoa sare na timu mbovu kama Simba. Kwa kweli hiyo binafsi iliniuma sana, ndio maana wenzetu wakawa wanashangilia sana. Simba ni timu ya hovyo, yani ambayo ni mbovu sana kwa sasa hivi. Ni timu ya kawaida. Kwa kwamba ile Simba ile tuliocheza nao Kigoma kipindi kile, ile ilikuwa kidogo afadhali afadhali, ambayo naizungumzia ile Simba ilikuwa kina Chama, kina Miquissone. Ile ilikuwa kidogo Simba yenye uwezo uwezo. Lakini sio Simba ya sasa hivi. Simba sasa hivi imebaki jina tu kama ni Simba. Lakini ukiangalia sana, mimi naweza nikaifananisha kidogo na fisi. Unaona, kwa sababu Simba ile ilikuwa kidogo inatisha tisha. Simba sasa hivi ipo kama fisi. Fisi ukimwangalia miguu ya mbele mirefu, ya nyuma mifupi. Kama gari tunalifananisha na Bedford, kwa sababu mimi ni dereva mabasi, naweza kwa katika gari nazungumzia Bedford, kwa wale wakongwe wa magari wanajua. Unaona, Bedford kuna gari ambayo inafanana kidogo na fisi, ndio Simba sasa hivi. Sio Simba ambayo ni kali. Kwa hiyo natamani kukutana nao, na mimi nilikuwa natamani tukikutana nao katika mashindano haya tutawatoa wale wachezaji ambao wao wanawaogopa. Akina Fiston Kalala Mayele, akina Khalid Aucho, akina Yannick Bangala Litombo, akina Shaban Juma, wale tutawatoa kwenye huo mchezo. Tutaondoa wengine akina Faisal Salum, fundi wa mpira ambaye anategemea, mimi namtabiria anakuwa mchezaji wa Manchester United sio siku zijazo. Watu kama watu tunawatoa. Mimi naamini mchezo ujao tunawapangia tu wachezaji tu vijana akina Sumani hawa, tunawapanga yani tunawapanga wale Yanga B ile, naizungumzia kikosi cha pili kile. Yanga wakubwa wanaweza tukachanganya tu wachezaji hata watatu au wanne, biashara imeisha.
Okay. Dakika 90 inaisha picha ya ipi ya Yanga?
Dakika 90 leo mimi naamini kabisa Yanga tunakwenda kuchukua kombe. Tena sio kombe moja, tunaenda kuchukua makombe yote mawili, kombe la shirikisho ambayo la Azam Sports Federation Cup pamoja na kombe la ligi kuu. Yote mawili mimi naamini kabisa tunaenda kuchukua, kwa sababu tulipanga lazima tuchukue ngao ya hisani, tukachukua, na sasa hivi kwa kuwa tushatekeleza ile, bado ahadi yetu ya kuchukua makombe haya mawili. Baada ya kutimiza haya, tunasubiri kule kombe la Mapinduzi.
Shukrani sana.
Asante.
Niko na Jimmy Kindoki lakini pia niko na Sekeli hapa, lakini Wanaonekana leo wako kivingine kabisa. Wana jambo gani watatuambia hapa kupitia Global TV. Nianze na nani?
Anza na Jimmy Kindoki.
Jimmy, msemaji sasa nimepewa ruhusa nianze na wewe.
Naam, karibu.
Niambie leo baada ya dakika 90 za mchezo mmefunga magoli 4 Yanga. Kwa muda mrefu idadi ya magoli ilikuwa kama haya, ilikuwa haipo. Leo mmefunga magoli 4. Tuambie kuna lipi la kuzungumzia?
Kwanza nikwambia magoli tuliyaseti ili aweze kufa Simba, lakini Simba akaporochoka, bahati mbaya ndio amekuja kudondokea hao wageni, hao watoto. Hawa watoto hii adhabu walioipata ni kubwa sana. Hawa ni watoto wadogo, kuwapiga goli 4 ni kuwakatisha tamaa ya mpira, wanaweza wasicheze tena mpira. Si umeelewa? Hawa waitakiwa walelewe, unawafunga 2, unawafunga 1, wanajua kumbe mpira ni kitu kinachowezekana. Kikuwapiga 4, Yanga tumewatisha, na sio hawa, tumetisha timu nyingi sana. Huko mikoani watu watakuwa wanaogopa sana, na hii ni kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga watu walizoea kuona kwenye TV, wakina Morocco, wakina Shaban Juma, wakina Mayele, wakina Aucho, wakina Makambo, ni wachezaji ambao watu walizoea kuona kwenye TV. Leo hii wanaona kwenye ardhi ya Tanzania. Uwanjani kuna kama dakika 30 watu wanawashangaa tu wale wachezaji. Ingekuwa wachezaji wanaruhusiwa kucheza na simu, wangekuwa wanapiga sana selfie na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo ubora wa timu yetu sasa hivi ni mkubwa sana. Kila mchezaji ana quality ya juu sana. Ndio maana inafikia hatua mpaka watu wanasema kama tumeweka booster kubwa, kumbe sio kwamba tumeweka booster kubwa, ndio Yanga yenyewe hiyo ilivyo. Yanga haina kikosi cha kwanza, cha pili wala cha tatu. Yaani ukiwekwa tu Yanga, wewe utauona mziki ule mkubwa. Hata siku hili ukiniona mimi nimewekwa pale labda namba 9, watu watasema tu mbona mmeweka booster, mmemweka Jimmy Kindoki.
Jimmy, zingua bwana.
Na kueleza watu wanatafsiri hivyo, wanakuambia Yanga sasa hivi ni hatari. Makambo imefikia hatua mashabiki wamempa jina, Amuita Popo Bawa.
Jina gani?
Popo Bawa. Aitwa Popo Bawa.
Si waulize hao.
Aitwa Popo
Maana yake nini?
Wanamuita Popo Bawa kwa sababu Popo Bawa kawaida yake si lazima akikushona anakurudia.
Bawa. Rudie, utangaze.
Sasa Makambo hawezi kukufunga goli moja, lazima akupige tatu, ndo anaturudisha nyuma Makambo yule sasa.
Makambo Vichi.
Makambo Vichi. Umeelewa? Lazima akushone anapokuwa kwenye dakika 90 ndo ameanza. Huyu ndo Makambo tunayemfahamu sisi. Hii sasa Yanga tunasema kabisa anayekuja mbele yetu ajipange. Si tuko vizuri msimu huu. Jamani, mmeona leo kikosi kimebadilika, mtu kala 4. Mabadiliko haya yakiendelea huko mbele atakula ngapi? Na tuliwahi kusema hii Yanga hii imesajili wachezaji hawa wazuri. Kuna siku watu watauchukia mpira. Mimi nilitegemea Simba ndo angeumia hizi 4, lakini anyway watakuja kukutana nazo hizi. Lakini leo hawa IHEFU watoto wazuri sana.
Sio kwamba timu ya leo ni kamseleleko.
Wazuri sana. Hawa tumecheza nao msimu uliopita. Wako vizuri, lakini sasa wamekutana na Yanga ipi? Na wao nao wamekuja wakajua Yanga hii ndio ile ile, sio hawa tu, niwaambie mpaka prison mpaka na timu zingine. Yanga hii imebadilika. Yanga hii sio ile mlioizoea. Ile mtoto baba mkanye mwanao ndio hii. Na siku zote hili ninatakiwa unapopigana na mtoto, wewe ni mkubwa, usitumie, chukua fimbo, charaza. Si umeelewa? Mkubwa aonekane huyu mkubwa, mtoto aonekane huyu mtoto. Ndicho wanachokifanya Yanga. Kwenye ukubwa inaonyesha yeye hii ni timu kubwa. Tofauti na wenzetu, wenzetu wanapocheza na hizi timu zingine, uwezo ukatofautisha. Jana ulikuwa unaona zikibadilishwa jezi huwezi kujua ipi Simba ipi nani JKT sijui nani. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku unaona kama viwango vinafanana, lakini Yanga leo huwezi. Watoto wale wameshindwa kufika kule mbele, wakiona siku kuna Shaban Juma, wakimuona kuna Mwamnyeto, wanaona kabisa huku tunakoenda ni maji marefu, bora tucheze hapa katikati. Sasa katikati kuna Aucho, atacheza wapi? Mi binafsi nimeonea huruma sana wale watoto. Tumewakatisha tamaa. Kuwapiga 4 wanaweza akakataa maswala, akakataa kabisa kuendelea na mpira. Lakini Aileen, kikubwa furaha yetu sisi leo tulisema kama hii mechi ya leo tutashinda, sawa? Tulisema kama tutashinda basi tutoe zawadi kwa watani zetu. Umeelewa? Hapa juzi CEO wao alikatazwa kuingia kwenye VVIP. Kwa utaratibu tu kwamba alitaka kuvunja utaratibu. Huyo nani tena? Mbona kama hebu mmulike kwanza. Esther, mmulike kwanza.
Watu wa Simba wana watu wa ajabu. Watu wa Simba wana watu wa ajabu.
Mtu wa Simba huyo.
Dada mulike ile seketule.
Mulike. Simba.
Watu wa Simba wana watu wa ajabu.
Umeona?
Seketule lile.
Lakini wewe huyu ndo atapokea mchango wa bana. Sisi baada ya lile tukio la CEO wa Simba kuzuiliwa kuingia kwenye VVIP kwa sababu alikuwa ameenda na shule ya msingi ya Nasari pale. Baada ya sasa wao wakaamua kutoa matamko ya hasira na kusema watatengeneza uwanja sio na nini. Sisi kwa kuwa tumewahi kuwa timu ya kwanza kumiliki uwanja katika ardhi ya Tanzania, tunajua umuhimu wa uwanja. Tunajua umuhimu wa timu ikiwa na uwanja. Sisi tukasema hao wenzetu tuwaunge mkono.
Umeelewa eh?
Mnawachangia.
Tuwachangie. Si wametangaza hadharani, hawakutaka kuficha uzuri wake. Wamesema tunataka mbinu shirikishi, wadau watuchangie. Sisi kama wadau wa mpira tunajua umuhimu wa uwanja, tunataka tuwachangie, na ni kweli. Sisi kama wakali wa VIPB tukasema tuchange. Tukachanga milioni 5. Lakini leo tumekuja na keshi milioni ambayo anayo mhasibu, hebu aoneshe.
Mhasibu?
Hemu hii hapa. Yaani ukishika hii
Fungua hii. Nadhani
Kweli?
kwa watu ambao wenye hesabu zao, yani ukishika hesabu.
sasa kwa wewe hela hujui hii, kwa hiyo hii sio hela hii. Shika ampe ashike.
Yule alikuwa anapewa yuko wapi?
Kakimbia kakoa kabanja kakimbia.
Wewe njoo. Wewe si Simba njoo. Njoo.
Njoo kamata hapo hiyo.
Dogo njoo bwana, unaogopa?
Hiyo usikoe hapa kama ulivyobanja
Mchango
Shabiki wa Simba.
Mwanza.
Umeziona shilingi ngapi? Shilingi ngapi unavyoona? Wewe unaumwa nini?
40.
Umesikia? Hii hela ni shilingi milioni 1 cash, lakini tuna milioni 5 kama wakali wa VIPB ambao tumeamua tuwachangie ndugu zetu waende wakatengeneze uwanja ili ikitokea dabi ikachezwa pale tunajua hawatavunja hawatang'oa viti, kwa sababu hii sisi tunawatafuta ile mzunguko wa pili lazima tuwapige nyingi. Sasa ikipigwa pale hawatavunja viti. Kwa hiyo tunataka tuwachangie ili wafanikishe zoezi lao. Sasa hebu Sekeli pigie kwanza Babra.
Ngoja tumpigie madam hapa.
Pigiwe madam, apigiwe madam.
Tuone lini ana muda.
Madam apigiwe babla.
Hebu hela.
CEO.
Sio lini ana muda anapatikana. Ya inaita.
Anaita?
Yes, sema madam.
Mambo sisi hawatupendi mambo ya
Ulipata wapi namba za Babra?
namba za Babra. Sasa yule si mwana michezo.
Halo madam.
Yes, halo.
Heshima yako madam, shikamoo.
Marahaba.
Unaongea na Sekeli Junior, nipo na Jimmy Kindoki wakali wa VPB.
Au piga video call ni.
Ndio, ndio.
Sisi baada ya kuwa tumeona taarifa kutoka kwenye mtandao ukisema kwamba mnahitaji kuchangiwa ujenzi wa uwanja, alafu ikionekana mdhamini wenu Bwana Mo amechangia bilioni 2, na sisi kama wadau wa soka, mwenzangu amesoma Azania kwa miaka 6 na mimi nimesoma Benjamin Mkapa kwa miaka 4.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Bahati nzuri tulikuwa tunapita Kariakoo kwa muda mrefu, lakini Kariakoo tukiwa tukipita tunaona uwanja wa Kaunda peke yake wakifanya mazoezi.
Ndio.
Sasa sisi wadau wakubwa tukasema tuna sisi tuwachangie tulicho nacho. Leo tuna milioni 5 tumeichanga kama si wakali wa VPB, ila hapa tuna milioni 1.
Cash na milioni.
Sasa sijui ni lini, ni saa ngapi tuweze kuwasilisha hii milioni 5 ambayo tumeichanga kwa ajili ya support, kwa sababu sisi ni watu wa michezo.
Cash.
Ndio.
Yeah, lini utakuwa na muda madam tuweze kukufikishia hii pesa iliyopo hii?
Kwa muda labda Ijumaa. Pia nipende kutoa zangu
Ndio.
wa VPB.
Ndio.
Mmeonyesha upendo mkubwa sana,
Ndio madam.
tunashukuru sana.
Hebu
Sawa. Madam
madam.
Yes.
Mimi Jimmy hapa, shikamoo.
Marahaba Jimmy.
Ya, sasa kama alivyosema mwenzangu hapa Sekeli ni kwamba dhumuni la kuchanga hii ni kwamba tunataka tuboreshe mahusiano yetu kati ya Simba na Yanga, na wewe unafahamu kwamba sisi na nyinyi ni watani wa jadi na si maadui.
Ndio.
Kwa hiyo mchango huu muupokee kwa sababu mliweka zoezi la wazi na sisi tukaona tuchange hadharani, tusijifiche fiche. Na huu mzigo tunaomba madam, hata mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba watambue kwamba na sisi kwenye huo uwanja tuliwasaidia, tuna jasho letu.
Ndio, ndio.
Ehe, kwa hiyo ndo kikubwa ni iko, lakini mtakapohitaji kingine zaidi madam, msisite. Wekeni tu wazi, sisi tupo, tutawasaidia tu. Sisi tupo kwa ajili hiyo. Sio kwamba tuna fedha sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichonacho. Madam, sio kwamba mnatuona tu tunaning'inia pale.
ni vyuma.
Mungu ametujalia kidogo, kipato kipo, tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo msisite. Mkiwa na tatizo, ila uwanja hili lishaisha, tutalishughulikia.
Ndio.
Kama kutatokeza lingine pia tutawasaidia tu madam. Hatutaki nyinyi mkwame. Hakuna Simba bila Yanga, hakuna Yanga bila Simba.
Asanteni sana wakali wa VPB, mna upendo sana, tunafurahi sana kwa mchango wenu.
Naam.
Mungu awabariki.
Okay. Haya basi ni hilo tu. Tutaka tukujuze hilo. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Kwa hiyo nadhani mmepata majibu. Zoezi limeisha.
Linaenda vizuri na Ijumaa tutawapelekea.
Hiyo imeisha hiyo.
Si hatutanii, fedha ipo.
Wamekubali.
Kwani tatizo nini? Sio umeamua kuchangisha ba.
Watu wa Yanga tuna hela.
Tutawachangia tu. Yanga hela ipo na sisi ni kama mashabiki hatujui mdhamini wetu GSM na yeye anataka afanye nini. Unaweza ukashangaa na yeye akataka kuweka mzigo, si umeelewa?
Na huyo ndo atafanya makubwa.
Lakini sasa watakubali masharti, lazima nembo ikae pale Bunju.
Watavaa wavai.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.